Haya, mi naitwa Douglas Kimani Maina kutoka Taveta, Taita Taveta County, na mi niko na issue moja, naomba kuombia my president William Samoei Ruto juu mi ni hustler na tumekuwa tukitabika juu ametuletea kiwanda ya Twiga hapa chini hapa GPS Mata there, but amekuwa wale wafanyakazi wa pale wamekuwa wakitusumbua juu wake zetu wanatoka hapa town wanaenda kufanya kazi pale Twiga na warudi, na nashindwa ni kazi gani inafanywa mpaka saa 8 usiku. Nashindwa what is not happening in this county of Taita Taveta because of this Twiga, because our ladies, our wife. Unarekodi ba? Haya, unajua ndo amenichemsha hawa. Haya, simtulie basi.
Sasa
Watoto tafadhali, watoto wakae ndani.
Unajua ni nini? Wake zetu tumekuwa tukisema kwa sababu ya uchumi wa Kenya venye umetulemea na shida yenye tuko nayo, tukasema tusaidiane maisha, so tukawa release. Kuna gari inakuja hapa, basi ya Ruto, ya President Samuel Ruto, anafanya kazi Twiga. Wanachukua watu hapa town wanapeleka Twiga, na wakati sisi mabibi zetu wanachukuliwa Twiga hawarudi. Sasa sijui wakienda kule wale wanawaajiri kule Twiga ndio wanawazuia ama ni pesa nyingi. Sisi tunachua watoto tulee huku mtaani, bibi ameolewa Twiga.
Kwa nini nikuulize swali, mbona wewe usiende hiyo kazi? Mbona uache bibi aende?
Juu mimi ni hustler, nafanya kazi ya mjengo na maisha venye iko, tunamwachia yeye afanye huku na mimi nifanye huku, tusaidiane kimaisha. Juu maisha sasa ni kusaidiana kulingana na uchumi wa Kenya. Na kama mama
Lala ama wanaenda wanafanya kazi Twiga, hawarudi.
ima haya tuweke live, wanafanya kazi Twiga, wakienda asubuhi wanachukuliwa na basi, ikifika saa 3 saa 4 ndio wanarudishwa na basi usiku. Saa 4 mtu ameacha mtoto alikuwa aenda chukue nasari, amekuja saa 4 nyumbani, we ni bwanake, we ni unakisha jiko kwa nyumba, bibi ako Twiga, mara aende arudi Twiga.
Wewe uko na bibi wako alienda?
Niko naye wangu pia alienda, nikamwambia sitaki hiyo biashara.
Nipe kisa ya wanaenda vipi? Huwa wanaenda
Wanaendaga kulingana na kazi, wanaenda kwa sababu ya kazi. Kile inawafanya kwenda Twiga si eti kufanya mapenzi, lakini ile issue inawapeleka pale ni kazi.
Kwa hivyo ni wakirudi saa 8 usiku ni kazi wametoka.
By the way, kazi gani hata Kenya hii inafanywa saa 8 ya usiku kama si mapenzi?
Hebu nipe kisa yako wewe, kama uko na bibi. Alienda akakosa kurudi ama alirudi?
Alirudi na nikamwambia, akanielezea ile taarifa ilikuwa inafanyika kule Twiga. Nikamwambia, my friend, my wife, you better die angry than to kufanya wana mapenzi na wanaume wa Twiga.